Ũrage waũ?
Ndaiga ndĩroraga Wanjiru nĩ niĩ ndĩmũciarĩte ndarĩ kĩrĩa ndĩ thibitarĩ ndĩ ika na nĩ ndoire magũrũ igũrũ ngĩigua ruo. Ndaiga ndakarĩre mũmaraya ndĩũraga na ndĩmũrage tigwo na ihĩ icio itingĩmakia.
Cio nĩ vitisho.
Nĩ vitisho, nĩ ũkũmenya ti vitisho, nĩ Wanjoki ndĩramũtigĩra mũciĩ roho safi na ndiramũtigĩra mũciĩ njikare thĩ, ndĩramũtigĩra mũciĩ njikare kaburi atũre arĩrĩte na mwanjia ndĩramũtigĩra gũkũ kiroho safi tũtekũmbicana nake.
Ũrage Wanjiru. Ũgũrũkaga. Ũrage ũrage
Nĩ ũkũmenya ndikũrũkaga ũguo nĩguo ndaiga, nĩ ũkũmenya harĩa nginyĩte ũrĩa nginyĩte Karangu tũtirarĩrĩria ũndũ ũngĩ nawe.
ũrage Wanjiru.
Ndiũwayo ũcio nĩ ũratongire rĩu nĩ wega ningĩ mũgũiri othe na ngari gĩtonga mũndũ ũkĩrĩ na ngari ya milioni 5 enda ndakaiga wakwa, ndaiga wakwa rũciũ rũrũ rũrakĩa ĩ wakwa ũkaheanaga history warĩ nake ndũngĩmaka thaa ici wĩ na ũngĩ na nĩkĩo ũraikia mĩnyũriũ nĩgetha ũmũgĩre mũikare nake.
Eh. Eh. Ũrage waũ?
Ũguo nĩguo ndaiga ũnjũrage waũ.
Ũgũkua mbere yake.
Sawa, ndũkĩnjũrage thaa ici.
Saseni watu wangu, leo tuko na concerns za Mr. Wonderful. Wengine wanamuita Habakuk, lakini anajulikana kama Karangu wa Muraya. Niko na swali. Nani huwa ana release audio leaks za Karangu? Who is this person? Only Mr. Wonderful can come and tell us ni nani huwa ana release hizi video zake. Na wakati zinakuwa released, kuna watu wana blackmail ama ni namna gani? Kwa sababu sasa jana the audio that was leaked, Karangu inasemekana wakiwa na Maina, Reverend Maina wa OTC alikuwa ameambia huyo mtu tafadhali sana, amemuomba asirelease ama asileak hiyo video, hiyo audio, kwa sababu inahusu watoto wake. So the question that watu wanashangaa, who is this person that is kind of blackmailing Mr. Wonderful and his family? Who is this person that is always leaking these audios? Mpaka zinafika kwa mtandao, zinafika kwa kina Esther Baubach, zinafika kwa kina Githaiga Wachai and other bloggers and people, watu kwa mtandao. Who is this? Kuna swali moja ambaye tuko na jawabu. We know who's been recording this audio tapes. It is none other but Mr. Karangu mwenyewe. Sababu ile ilikuwa leaked na Esther, ile ambayo ilipatikana Esiwa Shai akiongelelea kuhusu ya kwamba Triza mamake Muraya huanga anavaa panty na bra zimeraruka. It was recorded by Mr. Wonderful himself. Yule mtu alirelease hajulikani exactly ni nani. Then hii ilitolewa jana. I think mimi niliona from Githaiga Wachai. I don't know if that was the original leaked channel. But again tunasikia hapa hii video sio ya leo, hii video ni ya zamani kabla hata Triza mamake Muraya atoke kwa Mr. Karangu, which is a few months ago. It's not actually a few months, it's some months ago. Na hata inaonekana sio wakati hiyo alitoka. Hii video inaonekana, mimi nikijaribu kuifanya kuianalyze, naona hii video ni wakati Njeri ama Triza mamake Muraya alipata information ya kwamba sasa Karangu ameoa mwanamke mwingine who is Carol Kim. That is when alishikwa na hii mambo ya hasira na nini, na ikawa sasa ni kama familia yake inataka kupasuka. I think that or this audio video was recorded then, manake inatuoneshana Njeri akiwa ameshikwa na fujo na ghasia na akijaribu kusimamisha Mr. Karangu wa Muraya kusema ako na bibi mwingine. Of course that did not happen. Mr. Karangu went ahead and we now know he has two wives. And then ndio hiyo sasa Triza mamake Muraya amesema amejiondoa. But sasa hii video, hii audio ambayo imeleak saa hii, it is from then. But the question once again Comes here. Who recorded that audio leak? Tuko na jawabu after doing analysis. It cannot be Triza mamake Muraya. Kwa sababu if Triza mamake Muraya was the one recording this audio, hangeongea zile mambo zingine alikuwa anaongea, angefilter what she's trying to say. Hakuna mtu angependa kusikikana akisema ataua mtoto wake ama atajiua ama atafanya nini. Hakuna. So she could have controlled, she could have filtered what was saying. Matter of fact, wakati Triza mama yake Muraya hii audio ilikuwa inakuwa recorded, it looks like she was not aware kulikuwa na mtu alikuwa na record. Yeye ni kama maybe vile mimi na bibi yangu ama wewe na bwana yako ama mtu na mtu mwingine mnaweza kuwa mnazozana na mko katika heka heka za kupashiana maneno hapa na pale, and one person ikuwa na record na wewe hujue na record. Sasa wewe unajimwaga, unajiachilia, unaongea ili yakutoke, only to realize that the other person is recording. I do not believe Triza alikuwa anajua she was being recorded. However, Mr. Wonderful was aware that the video was being recorded. And that is why tunaweza kusema, ama mimi naweza kusema, it is actually Mr. Wonderful was recording the audio. Why? Because he has calculated talks ndani ya hiyo entire leaked video. Anaongea only a several time, and whatever anaongea, anaongea anything to sisitiza something that Triza mamake Muraya ameongea ambaye is quite negative, kama ataua mtoto, hiyo ndio anarudia. So literally tunaona hapa anajaribu to ascertain ya kwamba bibi yake then had not said something by mistake. Vile mimi kama saizi naweza kuambia, "Hey, unajua nitakupiga ngumi," alafu uniambie eti umesema nini? Umesema utanipiga ngumi, so that I can say yes. Sasa hiyo ni proof ya kwamba mimi I was not saying that by mistake. Unaona, this is how we know. So definitely it is Mr. Karangu was aware that this audio was being recorded. Because yeye mwenyewe anaongea very little, and when he talks, he was trying to talk, trying to verify what the wife then was saying. So the question ile ambayo tuko naye, kama ni Mr. Wonderful alikuwa na record hii audio, how is it that then these audio are coming out? Who is releasing these audios? Once again, it's either Mr. Wonderful ana release his video or a very close person to Mr. Karangu ndiye ana release his video, kwa sababu Mr. Karangu hawezi kurekodi hizi video ama hizi audio and then yeye mwenyewe azipeane huko kwa mtandao and then aanze kupembeleza watu wasizileak. And considering the details in these videos, I do not think Mr. Wonderful yeye mwenyewe anaweza kutaka eti hizi vitu zitokee huko, because I do not think they will be beneficial to his brands, to his businesses, to his names, to his family, and most importantly to his children. Maybe inaweza kuwa hana shughuli sana na hata mabibi wote wawili, Karoki mama na Triza, but I do not think he would do that to his children and also pia to his family, kama ni wazazi na nini. So definitely kuna mtu ana leak hizi video, na kama kuna mtu ana leak hizi video Karangu alikuwa ana record, then who is this person? This person must be somebody that is very close to Karangu. This person must be somebody that definitely has access to Karangu's phone, kwa sababu kama hizi vitu zinakuwa recorded, they are recorded by Karangu's phones. Kwa hivyo huyu mtu maybe ako na password ya simu ya Karangu, ako na access, ako na emails na nini, password za Mr. Karangu, so that when Mr. Karangu is not aware, anachukua hizi audio anajitumia ama anatuma pahali pengine, then they are released. I will be highly suspicious if it is actually Mr. Karangu that is releasing this video. Sasa maybe mtu anaweza kujiuliza ama mtu anaweza kuuliza swali, why would Mr. Karangu want to record such an audio in the first place? I can tell, and I can tell you why Mr. Karangu was doing that. Kwa sababu Mr. Karangu is a man, na siku zote ndani ukiangalia, hata ukienda ndani ya jamii ama nini, a man will always be vulnerable when it comes to the issues of family matters, especially on basis za mwanamke anapiga nduru, mwanamke anasema anadhulumiwa, mwanamke anasema all the time. The society, the community, the police, the government will always side na mama. So when When Mr. Karangu is recording this audio, he's trying to keep himself safe. Kwa sababu pia kama God forbid Triza ama Njeri angeenda afanye vile alikuwa anasema atafanya, atamaliza huyo mtoto wa Wanjiru ambaye I believe in mama ya Karangu, hata yeye mwenyewe ajimalize. Who do you think would have been the first suspect? Karangu would have been the first suspect. So Karangu had to use his brains. Let me record this person just in case anaweza kwenda afanye hii mambo. Let there be a recording that she was threatening to do this and actually she's gone ahead and completed what she was saying she would do. So Mr. Karangu, I believe, was having a what we call a protective factor ya kuhakikisha kwamba mimi niko safe, huyu mtu akienda na afanye vile amesema atafanya, I have audio that I can produce to the police kusema it is not me who done this. This is probably was his way of thinking of how I'm going to protect myself as a man. Otherwise, women will always be supported by the society, by the government, by everybody. Kwa sababu, like what the Bible says, they are weaker vessels, but it's not weak in that essence. It is that people will always lean towards women. And kwa sababu, unfortunately, sometimes they are wanaweza kuwa hawana uwezo wa kujizu protect sana from vicious men or men who are bullies or narcissists or all sort of things. So ni lazima wakuwe protected, and I'm a fighter for women's right. Yes, they cannot be abused, they cannot be manipulated, they cannot be humiliated, bullied, whatever one nataka kusema. We cannot allow that. We have to protect our daughters, our sisters, our wives, our moms. It is a responsibility of every man to do that. So Mr. Karangu akirecord hii audio, maybe his intention was not for this audio to come out, but it was an audio that was being recorded to make sure that he is protected and he's safe just in case the inevitable was to happen, that Triza Njeri Mamake Muraya was to go ahead and took Wanjiru, their daughter, and did the nasty thing. Maybe hiyo ilikuwa ni hiyo. How that audio then went out and it was leaked out in the public, I'm not sure. Naweza kubainisha mbivu na mbichi how that happened, because nikiangalia, I don't think Karangu would allow that to happen akijua. Nikijaribu kufafanua, kuangalia vizuri, I see somebody has stolen that from his audio recordings ama kwa simu yake, and either ametaka kuziuza ama anataka kuchafua jina ya mtu fulani. So I don't want to say a few things here, but Karangu, if I were you and if you come across this video, I want you to look closely home. Uangalie uone ni nani ana leak video zako, zinatoka aje. Na kama wewe mwenyewe ndio unatoa hizo video, just understand that me as a safeguarding officer, I'm highly, highly disappointed. Kwa sababu honestly, you know the internet does not forget. Na umekuwa kwa mtandao na Maina, Reverend Maina wa OTC, ukicomplain, you became very emotional hapo ya kwamba watu hawafikiri kuhusu watoto wako. Me, I champion children's right. This is not something that your children are not going to see. When they are teenagers, when they are adults, they will see it. So consider your children kama wewe ndio unatoa hizo vitu. If it is not you, look closely home, ujue ni nani anafanya hii mambo. Kwa sababu tunaweza kwenda useme yeye Mungu akusaidie na nini, but hata kama Mungu anataka kukusaidia, you must first do your part. Wewe either uache kurekodi hizi video una record, because una record hizi video ukisikikana ukiwa na wamama unaongelea kuhusu bibi yako. Sasa hii nyingine wewe imerekodiwa iko kwako, wewe na bibi yako mnapigana, mnazozana kwa sababu ya umeoa mwanamke mwingine, I don't know, whatever. So why is it that ni wakati wa mzozo? So Mr. Karangu, look close to you home. Jiita kama mkutano uangalie uone ni nani anafanya hii mambo, so that hii mambo iweze kuisha. Otherwise it is not looking very good for you, Mr. Wonderful. Unafanyanga kazi mzuri sana as a philanthropist, as a man of God. It is shocking ya kwamba hii mambo yote inakufuata and the kind of good deeds that you usually do. So tumekuona in all sort of things ukijaribu kusaidia familia, watoto, people in need. Therefore, we don't want to see you crying kwa mtandao. Personally, it hurts me, but unfortunately you have to protect yourself first. Then what you cannot do, God will do. But a lot of these things zimekuwa kwa mtandao, There are things that you yourself you could have avoided and ingekuwa vizuri sana kama ungeweza kuziavoid. So please sort out your family. Tafadhali endelea kuprotect watoto, keep your children safe, fight for their rights. I don't think wewe na Triza mama yake Muraya mko na shida ya oh, hutaki uone watoto because tunakuona kwa mtandao Uwezo Tours everywhere ukitembea na watoto. That is fantastic. It's very good. So I think the only thing that you guys need to do is to understand how you and Mamake Muraya, you will sit down and just have an amicable way of how you're going to deal with things. I mean, what can I say? I'm a counselor. Mimi mkitaka my services, I can bring you guys together. Sit down at the table and we talk. That's what I do. Na nyinyi ni wadogo wangu, nyinyi wote wawili. So anyway, Mr. Karangu, keep safe. Safeguard yourself. Protect yourself and your family. It shall be well with you. Please, ukikutana na hii video kwa YouTube, subscribe to our YouTube account please. Na mkipata hapo kwa Facebook ama kwa TikTok, please follow our pages. Tashukuru sana. Keep safe watu wangu. I'll see you on my next one.